Lakini kwa sasa hivi yuko shabiki wa Simba. Bana, mambo vipi mzee?
Bwana safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya. Nimefika Benjamin Mkapa toka saa 4 asubuhi. Nimejishuhudia vitu vingi nimeviona, lakini mwisho wa picha nimeingia ndani ya uwanja. Kilichotokea ndani ya uwanja tofauti na nje ya uwanja. Maandalizi ya mashindano yalikuwa makubwa, lakini tamasha la ubingwa lilikuwa kubwa, lakini ndani ya uwanja limekuwa la kawaida kwa sababu kiingilio ni 1000, ni kifurushi cha dakika 100. Yaani wiki moja. Lakini huwa anajiunga kifurushi cha wiki kwa shilingi 1500, maana anapata dakika 300.
Kwa unamaanisha kwamba ubingwa hujapewa hadhi yake katika swala la kiingilio?
Hujapewa hadhi yake. Ubingwa mara 30, mara tatu mfululizo. Vodacom ameuacha mwanzoni wakachukua mara moja, na NBC huu msimu wake wa pili, miaka mitatu. Maana kombe hili linaenda kuwekwa wapi? Kabatini, hutoliona tena msimu ujao. NBC watatoa kombe lingine tofauti na hili. Kwa hiyo maana hili ni moja kwa moja Jangwani. Kwa hiyo linaenda kuzikwa pale kesho. Kama ni saa 3 asubuhi watu watakunywa supu, tutazoma hitima pale. Lakini mashabiki wameshindwa kuja kwa 1000. Leo dakika 41 niko ndani humo. Watu wanafunguliwa mbwa, wanaingia hivi. Hata 1000 wanashindwa kuingia uwanjani. Bwana blaza, imeniuma sana. Tamasha limefana sana nje ya uwanja, wamejitahidi viongozi, lakini ndani ya uwanja tamasha limekuwa bovu. Uwanja mweupe mnasherehekea ubingwa aina gani? Watu watawashangaa, dunia wanafuatilia hili tukio. Helikopta inabeba kombe inatua uwanja Benjamin Mkapa, mashabiki hawajajaza uwanja. Bwana, hii ubingwa kweli?
Katika hilo unamaanisha kwamba ingekuwa Simba pengine wangeupa hadhi ubingwa huu?
Usiseme pengine, hata maboresho ya uwanja baada ya mashindano makubwa ya African Football League, uliona tulifanya nini hapa? Viongozi wa CAF na FIFA, viongozi wa dunia walikuwepo hapa. Sawa? Kilitokea nini? Uwanja ulikubali, hakuna kwa kusimama. Viongozi wamefurahi, na ndio maana wameleta mechi ya ufunguzi wepo Tanzania. Kwa sababu gani? Simba wanajaza viwanja, na ndio maana tulipata tuzo ya mashabiki bora katika timu 8. Mashindano makubwa blaza. Kwa nini Simba kapata tuzo? Simba wanatoa pesa na sio 1000 wala 2000. Tuliingia kwa 10,000, 2000, 20,000, laki mpaka 200,000. Mechi ile African Football League, kiingilio cha chini kilikuwa 5,000. Watu tulijaza uwanja. Wewe 1000 unasubiri fungulia mbwa. Aloni aibu blaza.
Okay, ni aibu, lakini turudi sasa katika uhalisia. Wewe kama mpinzani wa Young Africans, shabiki mkubwa kabisa wa Simba, hii haijakutia wivu kidogo na kuamini kwamba Simba wanapaswa kutia juhudi zaidi ili kuweza kufanya vizuri katika misimu inayofuata? Kwa sababu Yanga wanajigamba, wengine wakiamini wengine watachukua mara tatu mfululizo, mara 10 mfululizo. Hii haikupi hasira na wivu kuamini kwamba mnapaswa kutia juhudi?
Kwanza sisi watu wa kutia juhudi. Sisi juhudi tulitiwa moyo na John Pombe Magufuli wakati 2018 Simba toka kwenye msoto wa miaka 5 tunakuwa bingwa. Sawa, alituambia kwa mpira niliouona hapa hamwezi kuleta kombe la Afrika. Kauli ya Mheshimiwa John Pombe namtaja akiwa mbele ya haki, Mungu amweke mahali pema peponi. Ile ndio imetufanya sisi 2019 twende robo finali. 2020 tunapeleka timu 4. John Pombe hayupo, lakini yeye ndio kasababisha kupeleka timu 4 Tanzania. Haina ubishi. Kwa kauli yake ametupa funzo. Kwa hiyo wao hawana cha kujifunza sisi. Wao watakuwa wajifunze kwetu, kwa sababu hata hiyo finali ya shirikisho mwaka jana walicheza kupitia sisi changamoto zetu. Sawa?
Lakini ni makombe matatu mfululizo wanachukua mbele yenu, huoni kama nyie mmelegelege sehemu?
Hapana. Kwani hata miaka 4 iliyopita Simba si alikuwa bingwa? Wao mara tatu, Simba akachukua mara 4. Kutoka 18 mpaka 2021 miaka mingapi? Si 4. Wao maana yake mpaka wameenda kulia kwa mama. Unajua hii ubingwa mara tatu wameenda kulia kwa mama.
Lakini kipindi kile nyinyi mlikuwa vizuri kifedha, wao hawakuwa vizuri kifedha. Lakini kwa sasa hivi wao wako vizuri kifedha, nanyi mko vizuri kifedha. Huoni kama nguvu zinalingana, lakini ninyi mnaonekana mko chini yao?
Unajua kwa sababu gani? Mama ukimwona anatoa mchozi, sawa, umsaidie mtoto wake ambaye wote mmezaliwa pamoja, mwachie ndugu yako naye afanyeje? Arudishe imani ya mashabiki. Tuliwasaidia kurudisha imani ya mashabiki. Hii miaka mitatu ndio mwisho wao, na ndio maana wametembeza na helikopta kwamba wanaaga ubingwa. Simba anarudi kwenye kiti chake 24 25. Wale wote wapya toka mwaka 65. Lazima aanze kumchukua Simba, piko imeisha, ndio wanakuja kumchukua wao. Hawajawahi kuchukua kitu new, wanachukua used siku zote. Kwa hiyo tunawakumbusha Simba mwali mpya wa NBC Premier League anachukuliwa na mnyama Simba kama kawaida yetu. Hatujawahi kuchukua used sisi. Sawa?
Okay.
NBC alikuta Vodacom akiwa mdhamini. Kwa hiyo wakati anachukua ule ubingwa, mdhamini alikuwa Vodacom, akajitoa ndo akaingia yeye. Kwa hiyo yule sio mpya. Sawa? Yule ndo anaenda kufanyaje? Kuzikwa ambaye tumemwacha sisi 2021. Sawa si sawa? Sasa nikwambie kitu kimoja. NBC kwa mara ya kwanza toka ameingia udhamini na Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kombe jipya ndio litakuwa 2024, 2025 anaenda kuchukua mnyama Simba. Tushazoea kuchukua vitu vipya sisi, sio kopi. Wao walijibeba wadhamini wawili, huyu atakuwa peke yake. Tunaenda kubeba sisi mnyama. Ndio historia yetu. Hatujawahi kuchukua mwanamke ambaye tayari ana watoto 10. Sisi tutachukua mwali mbichi. Tunaenda kumwanza wenyewe. Kwa hiyo mnyama Simba atafanya hivyo 2024, 2025 kwa sababu kulia cha mama tushawapa. Tunataka tena walie kwa mama wala kwa baba, wote tumezaliwa na wazazi. Hatutaki kilio. Kila mtu apambane kwa hali yake. Na nikwambie kuna watu wanasema kwamba Azam katupia goli 5 leo, Simba kafunga goli 1, hata kwenda Champions League. Niwakumbushe, National Real mwaka juzi alishika nafasi ya 3 pale Cairo, lakini alishiriki Champions League. Kwa nini? Namba zimembeba. Yule ni mwamba kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo hata TFF akitaka kuleta forgery, viongozi wa CAF watamwambia nyinyi, Simba lazima aje klabu bingwa. Hii timu ya wananchi haijulikani. Leo hii wamefuta nini mtihani wa kulisiti kwa sababu ya timu gani? Hii inawezekana kaja kabeba kombe sio sahihi.
Mtihani wa Kulisiti ule ulifutwa kwa sababu hawakucheza finali msimu uliopita. Kwa hiyo Simba mwakani Champions League, African Football League kama kawaida. Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja, hiyo ni slogan ya shabiki wa Simba.
Sema nina neno nataka kulisahau.
Ndio.
Niwaombe viongozi wa klabu ya wananchi, nimemsikia Alikamwe jana ameongea kauli shiti sana. Ile sio kauli ya kimwanamichezo na sio kauli ya viongozi. Kama katumwa au kaongea mwenyewe, naomba waombe radhi wanachama na mashabiki wao.
Alisemaje?
Alisema kwamba hataki siasa, amekaa hapa. Wao mpaka sasa Aziz Ki hajaongeza mkataba. Kwa hiyo wanachama walipia kadi zao wambakisha Aziz Ki. Kwa hiyo jukumu saizi la kumbakisha Aziz Ki limebaki kwa wanachama. Huko ni kuwakosea. Wakati wanaenda kumchukua, wanachama walihusishwa. Waliongea na mama yake wakaelewana kila kitu, wanajua. Wakamchukua Aziz Ki. Lakini leo Aziz Ki anataka bilioni 1.2 wanawachia wanachama. Hivi ulipe kadi ndio umsajili Aziz Ki? Kwa hiyo naomba waombe radhi wanachama haraka sana. Wanawadhamini 40. Leo wanashindwa kumbakisha Aziz Ki. Ni never. Kwa hiyo naomba waombe radhi baada ya mechi kwisha. Kesho tukimaliza mazishi pale Jangwani ya hili kombe lao, basi waombe radhi wanachama pamoja na mashabiki. Wamewakosea sana, wenyewe hawezi kuongea ujue. Wenyewe wamefungwa vitambaa vyeusi. Sisi ndio wenye mpira wetu, tunawasaidia. Wawaambie waombe radhi, tunawaomba kokote mlipo. Waombeni radhi wanachama wenu na mashabiki. Mwezi kuwakabidhi jukumu la kumbakisha Aziz Ki. Huko ni kuwakosea. Wamewakabidhini kijiti cha kuongoza timu, alafu mnawarudishia tena wao. Kama mmeshindwa mkae kushoto. Mnapata pesa za kutosha, mnawaletea dharau wanachama na mashabiki. Leo wanashangilia goli la Aziz Ki. Ndio bingwa wao leo hapa. Hii ni dharau. Lakini waidi Feitoto ndio top scorer wa 2023 2024. Kwa sababu ndio mzawa pekee alokuwepo kwenye kinyang'anyiro saizi. Mwaka jana walikuwa mafolena tupu. Mwaka huu tuna nini? Tuna mzawa na folena. Sawa, Aziz Ki alichoka, amefunga amelia. Lakini kwa ahidi atalia kama alivyolia Mayele mwaka juzi. Mayele alilia hapa mwaka juzi, kakosa kiatu, wenzake akashikilia ubingwa akaingia vyumbani. Alipata homa. Kwa hiyo namwahidi Aziz Ki atapata homa mechi ya mwisho. Simba nguvu moja.
Fresh kaa pembeni kidogo. Wanasema confidence is the key, yani ujasiri ni ufunguo. Huo ni ujasiri mkubwa kabisa aliyokuwa nao shabiki wa Simba akizungumzia kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo timu ya Young Africans wamepata ubingwa wao wa 30, wamekabidhiwa kwa sababu tayari walikuwa wameshafanikisha hilo mapema kabisa, lakini ukiwa ni ubingwa wao wa tatu mfululizo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia kingine ni Stephane Aziz Ki kufunga bao moja ambalo limefanya kulingana kimabao yeye na Faisal Salum maarufu kama Feitoto. Endelea kufuatilia Crown Media, hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.